Bana Yusufu Kagoma kwenye mchezo dhidi ya JKT ameanza, na kauli ya msemaji wa Young Africans Ally Kamwe alinukuliwa akisema ya kwamba shauri lao lipo TFF, lakini yule mchezaji hawezi kupata namba aidha kikosi cha kwanza, kikosi cha pili, hata kikosi cha tatu hawezi kupata namba. Leo tumeona ameanza.
Yes, alisema amesimamishwa kwa sababu ule mchezaji ile mechi inatambulika na nani? Na TFF. Asingecheza. Umeelewa?
Ile sio kwamba ni mazoezi tu.
Hapana, ile mechi inatambulika. Umeelewa? Inatambulika. Umeelewa? Yaani ndio uangalie sasa hizi kauli za propaganda. Wenzetu wanaishi sana kipropaganda propaganda. Sisi Simba huko tushama, tuko huko kwenye hizo propaganda. Si umeelewa? Simba tuko kwenye uhalisia wa uendeshaji wa timu ya nini? Timu ya Simba. Hatuko kwenye propaganda propaganda. Hatuishi kwenye propaganda. Kwa sababu ukiangalia sana, nikupe mfano mmoja. Kuna mtoto wa kike ana familia yake. Sawa? Mimi na wewe wote tunataka kwenda kumposa yule mtoto. Wewe umefuata taratibu zote zinazotakiwa, umewafuata wazazi wake, umepeleka barua, ukapangiwa mahali, ukaenda ukapeleka nini mahali. Mimi nilikwenda direct kwa yule mtoto wa kike, nikampa, nikamuonga hela 50,000. Wewe ukaenda ukatoa kule mahali 200,000. Wewe ukaozeshwa. Hivi kati ya mimi na wewe nani alifuata taratibu zote za ndoa? Nani mwenye haki ya kuishi na yule mtoto? Turudishe sasa kwenye hizi Simba, Fountain Gate na Yanga. Mchumba pale ni nani? Ni Kagoma. Kagoma ndiyo mchumba sasa, anatakiwa akaposwe. Simba yeye ndo muoaji ambaye ndo wewe. Alafu Yanga ndo mimi hapa ambaye ndo mharibifu, yani naenda kumuonga yule mtoto, yani naenda kumtongoza kihuni. Nakuja kwa Kagoma ambaye ndo mchumba, bwana shika 50,000, mimi nakutaka wewe. Alafu wewe umeenda moja kwa moja kwa wazazi wa nani? Wa Kagoma ambaye ni Fountain Gate ndo mzazi wake. Akakupangia mahali, umepeleka barua, akakutambulisha, ukapangiwa nini mahali, ukaenda ukalipa mahali. Ukafungishwa ndoa. Alafu mimi nakuja baada ya wewe kukabidhiwa yule mke unaishi naye, mimi nakuja nalalamika. Oh, huyu mke wangu, huyu mke wangu, kati ya mimi na wewe hapa kiaki nani mwenye mke?
Yule ambaye ni mwana wa sasa.
Kesi imeisha. Yaani mwangenita hapo TFF ile kesi hata nusu saa ichukui.
Inakwenda.
Umeelewa? Yanga anachodai atamdai hela akishika uchumba. Umeelewa? Yaani Yanga anamshtaki Kagoma kwa mumewe ambaye ndo Simba. Kwamba bwana Simba, mkeo Kagoma amenichukulia nini? Hela yangu akishika uchumba kabla wewe hujamuoa. Naiomba hela yangu, Yanga anadai hela. Na hela yenyewe hata milioni 20 haifiki. Sasa ukishamuonga mwanamke tayari wewe hivi unaenda kudai kweli, si aibu? Umeelewa? Kwa hiyo ni aibu. Lakini ile kesi iliyokuwepo pale sio ya Simba na Yanga, wala sio Yanga na Fountain Gate. Kesi ile ni ya Kagoma na nani? Warudishane kishika uchumba. Sasa ile kesi haihusiki na masuala ya TFF. Kama lingelikuwa ni tatizo lile linahusu Simba, ATC singesoma. Wala ule hatua zile za kiusajili za kimtandao mpaka FIFA CAF zisingesoma kwa Kagoma. Kagoma jina lake liko CAF, jina lake limesoma wapi? FIFA. Ingekataa. Na kapoa leseni tayari ya CAF na kapoa leseni ya nini? Ya TFF. Sasa zimetokaje hizi kama Kagoma usajili wake una matatizo? Umeelewa? Na aloshtakiwa pale sio Simba, nawaambia wana Simba sio Simba. Yanga amemshtaki Kagoma, anahitaji arudishiwe kishika uchumba. Na hii ilitokea kwa nani? Kwa wachezaji wengi. Hivi vishika uchumba. Ilitokea kwa Dube. Azam wameingia mkataba wa awali na Dube mwingine. Lakini mkataba uliokuwa unasoma TFF ulikuwa ushabakisha miezi 6. Ndio maana akaenda kuingia mkataba na nani? Na Yanga. Walivyopeleka shauri hapo nani? Azam walishindwa kwa sababu mkataba ulioletwa pale unaonekana uko katika nini? Dead, unaelekea kwenye deading nini? Deading line. Unaisha. Wanatoa ule mkataba wa awali, wanaambia mkataba unawahusu nyinyi na Dube, si hautuhusu. Mmeingia makubaliano nyinyi. Huo haujaja kwetu. Ndo mkataba wa Yanga na nani? Na Kagoma. Ule mkataba hujaingia TFF, ule ni makubaliano ya Yanga na Kagoma. Ndio maana Dube ile kesi akawashinda Azam, akaenda Yanga. Alichodaiwa sasa rudisha hii kishika uchumba cha watu. Na Simba hatuna njaa. Wao waseme tu kama wamekosa hela ya kuwalipa mishahara wachezaji wao, watapewa tu hiyo shingapi? Kwani kesi walimsajili vipi?
Mbona mambo yaliisha, walinyang'anywa point. Swali tao waliulizwa mnataka nini? Wao tunataka Simba akataka milioni 50, wakapewa milioni 50 yao. Si biashara ikaisha. Kesha alirudi Simba. Wasijisaulisha, mambo yashatokea sana.
Kwa hiyo na Simba
Mkataba wa awali hauna nguvu ndani ya TFF. Ila kamati ya hadhi ya wachezaji wana haki ya kwa sababu yule ni mchezaji na ile ni klabu. Wao wanaangalia huyu mchezaji asinyonywe au asidhulumu. Kamati ya hadhi ya wachezaji. Umeelewa? Ndio alopelekwa ile kesi. TFF haiwahusu wala CAF haiwahusu wala FIFA, kwa sababu kule kinachosoma ni nini? Leseni anayo na anayo, alipataje? Umeelewa? Sasa wana Simba wao wanatolewa mchezoni. Yanga ujue kazi yao sasa hivi ni kutaka kuwatoa watu wa Simba mchezoni ili turudi kwenye migongano tuwaone viongozi wetu hawafai. Lakini mimi kama GB 64 nawaambia na nawapa elimu, ile kesi Simba haiwahusu. Na kama ingekuwa inawahusu jina lisingesoma kafu na wala nani hawa TFF wasingetoa nini? Kwani usajili umepitia wapi? Kama Yanga usajili wao jina lingekuwepo la Kagoma ndani ya usajili wa Yanga, lazima huyu kwanza angezuiliwa, hata ile ligi asingecheza. Umeelewa? Kwa na Simba tulieni, kunyweni mtoli, nyama ziko wapi? Ziko chini. Hawa wanatapatapa. Hawajui pa kushika. Hawajui Simba hii, ujio mpya wa Simba hii upoje. Umeelewa? Kwa sababu zimu likujualo alikuli likakwisha. Hawa hawatufahamu, hawajui watatula vipi. Sasa wanatafuta sasa hivi choko choko tu. Na ukimwona mtu anataka pointi za mezani, yaani Simba anyang'anywe pointi mezani, maana yake anajua Simba mechi zake zote anafanya nini? Anashinda. Umeelewa? Anajua kikosi chetu bora. Hii kuongea kwamba oh Simba hizi timu anazozifunga mbovu, JKT naye mbovu. Na kama ukitaka kusema JKT mbovu, JKT sikacheza na Azam. Ngoma ilikuwa ngapi ngapi? Maana yake ukiangalia kuna redio moja pendwa hivi. Redio kubwa tena ina wachambuzi mashuhuri. Umeelewa bwana?
Wakati mnakutana na JKT Tanzania, wapinzani wenu walikuwa kule Utamu Beach wakizindua Young Z. Umeipata hiyo GB?
Hiyo mimi sijaipata Young Z ni nini? Hawa ni watu wa promo.
Tawi la vijana.
Tawi la vijana. Sasa wewe wakati unazindua tawi la vijana, mpira sasa hivi umeshikwa na vijana. Sawa eh? Wazee ni zamani. Hivi kuna mzee sasa hivi ambaye kama alikuwa haipendi Simba au Yanga atarudi tena kwenye kuipenda Simba au Yanga?
Kama ilikuwa ipindi hawezi.
Umeelewa? Kwa hiyo matawi mengi sasa hivi yanayozinduliwa ni ya vijana. Umeelewa? Yaani hawa sasa hivi wakikosa jambo tu, wakiona timu yao izungumziwa, wataanzisha kitu chochote ili mradi timu yao iwe inafanya nini? Inazungumzwa. Umeelewa? Lakini sisi kama Simba hatutishiki na nyau, hatutishiki na dudu. Kinyago tulichokichonga wenyewe akiwezi kafanya nini katutisha. Sisi ndo magudi planner, magudi discover. Umeelewa? Kwa sababu each and everything. Sawa? Sisi ndio mafirst katika kudiscover, katika discover sisi tunaongoza. Umeelewa? Katika kugundua vitu. Sawa? Ukija Simba Day, kwani imegunduliwa na nani? Sina Simba. Umeelewa Hassan Dalali? Ukija swala la kugundua uzinduzi wa jezi ukafanyike Mlima Kilimanjaro ni nani? Si Simba. Swala la Visit Tanzania kuutangaza utalii wa nchi ni nani? Si Simba. Uzinduzi wa jezi na hamasa Mikumi kazindua nani? Hamasa za kispika kupita mtaani humu ni nani? Tawi mpaka tawi. Kwa hiyo Simba ndo kila kitu, na ukiangalia sasa hivi wasemaji wa Simba wengi ni vijana, mainfluencer wa Simba wengi ni vijana. Umeelewa? Huku hakuna kina Mzee Mpili. Wewe ushawahi kumuona mtu kama Mzee Mpili? Leo Mzee Mpili msemaji wa Yanga naye ni influencer wa Yanga. Simba, hebu nitafutie influencer ambaye ni mzee huyu. Yupo? Huku ni vijana watupu yani. Unapozungumzia Dr. Mo, GB 64, kina Pasi Milioni, kina Mzalamu, wote ni vijana wadogo. Kina nani, kina Kisugu, umeelewa, Agi Simba, wote ni vijana. Kwa hiyo wao wanatafuta vijana, si vijana tushawapata. Simba ni ya vijana. Simba sio ya wazee. Wewe ushawahi kuona kuna kikao cha wazee Simba? Yaani Simba imekosewa hapo, kuna baraza la wazee limeitisha press, ilipo hilo Simba. Yaani mzee wa Simba ni Hassan Dalali, tunakaduguda, wale ndo wazee Simba. Huku hakuna huku wazee huku. Wote vijana. Kina Nyange Kaburu bado ni vijana, wale utaitwa wazee. Mpaka tajiri ni kijana. Yaani kuanzia tajiri hajafikisha miaka 45. Ukija benchi la ufundi ni vijana watupu. Mwalimu mkuu head coach Fadlu Davids miaka 43. Mwalimu msaidizi miaka 42. Kocha wa viungo sawa, fiziki ni miaka 40. Kocha wa makipa miaka 39. Angalia aina ya mazoezi wanaofanyishwa nani? Makipa wa Simba. Wewe umeshaona zile clip wale wachezaji wanavoruka.
Mpaka wanaanza kubeza, oh, hizi mashine kamera zinawasaidia. Kamera nenda Bunju. Mimi nimeenda nimeona huruma.
Kwenye mazoezi ya Simba.
Yaani unawaonea huruma wale makipa. Wanafungiwa kamba kimo hichi. Unaambiwa luka hapa. Mpira unapigwa huko ufate. Ile saving alofanya Manula osha kumuona anafanya saving kama ile. Lakini ujio wa kocha huyo sasa hivi na aina mazoezi wanaopewa. Umemwona Manula ile saving? Katoka engo huku, si alienda kufanya save huku. Akawa yuko kwenye engo huku. Mpira unarudishwa unapigwa huku. Manula alihesabu hatua ya kwanza ya pili. Twende. Angalia ile save alofanya hapo, akakagua mazoezi ya Simba. Kama hujaikuta kwenye mazoezi ya Simba. Save kama ile Diarra anaweza akafanya ile chuma. Watu wanapikwa, makipa wanapikwa. Umeelewa? Ndio maana Hemed Morocco wala hakusita bwana, nieteni nani, nieteni kijana Ali Salim pamoja achezi mlete huku. Kaangalia aina ya mazoezi wanaofanya magolikipa wa Simba. Umeelewa? Na Manula bahatisha hata leo kafanya save za aina ile ile. Umeelewa? Kwa hiyo ndio uhalisia wa timu ya nini? Timu ya Simba.